Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Leo insha Allahu taala tunaingia katika sura mpya, sura ya 87 kwa mujibu wa utaratibu au mpangilio wa mushaf. Suratul A'la ni sura iliyoteremshwa Makka. Ina aya 19. Suratul A'la min as-suwari al-makkiyati. Suratul A'la au Sabbih isma rabbikal a'la ni katika sura zilizoteremshwa Makka kabla ya hijra. Wa hiya tualiju biikhtisarin almawdu'i al-atiya, inazungumzia kwa ufupi maudhui zifuatazo, maudhui kama tatu hivi. Awalan, mwanzo, sura hii inazungumzia adhati al-aliyya, dhati tukufu ambayo ni ya Allah muumba, wa baadhi sifati llahi jalla wa ala, na baadhi ya sifa zake Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, wadalaila ala alqudrati walwahdaniya, pamoja na dhati ya Allah na sifa zake. Mwanzo sura hii inazungumzia dalili za uwezo wa Allah alionao na pia dalili zinazoonyesha kuwa Allah ni mmoja, yuko peke yake, hana mwenza. Mwanzo wa sura inatupa maudhui hiyo. Thanian, maudhui ya pili inayopatikana katika sura hii, alwahyu alqur'ani, ni wahi wa Qur'ani almunazzali ala khatami rusuli sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani iliyoteremshwa kwa huyu mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa taisiri hifdhihi alayhi sallallahu alayhi wasallam. Na pia sura hii inazungumzia wepesi wa kuihifadhi kwake, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na kwamba anaitwa annabiyul ummiyu, mtume asiyejua kusoma na kuandika, lakini kwenye aya za sura hii inamuahidi mtume kwamba atafanyiwa wepesi katika kuihifadhi Qur'ani hii. Hiyo ni maudhui ya pili tutaikuta kwenye hii sura. Thalithan, maudhui ya tatu, almauidhatu alhasana, kuna mawaidha mema, Allati, mawaidha ambayo yantafiu biha ahlul qulubi alhayya, mawaidha yaliyomo katika sehemu ya mwisho ya sura hii ni mawaidha ambayo wananufaika nayo watu wenye nyoyo zilizo salama, nyoyo zilizo hai, hazijafa. Wayastafidu minha ahlu saadati wal imani, na kwa mawaidha yaliyomo kwenye sura hii watafaidika nayo wale watu wema wenye imani nzuri, wenye imani thabiti. Hizo ndo maudhui tatu zinazopatikana kwenye sura hii. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bitanzihi llahi jalla wa ala, kwa kumtakasa Allah mwenye utukufu na ndiye aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Alladhi khalaqa fa abdaa, Allah ndiye ambaye kaumba na kila mnachokiona kimeumbwa, yeye Allah ndiye mvumbuzi aliyekileta kwa mara ya kwanza. Vilivyoumbwa vyote kaleta yeye Allah, sio kwamba alivikuta akateka nyara au kamkuta mwenyewe akampindua. Yeye ndo wa kwanza kabla ya kila kitu, na vyote vinavyoonekanwa ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawwara fa ahsana, halafu Allah huyu kila alichokiumba kakipa muonekano wake, na ni muonekano mzuri. Ukifanya tofauti ushaharibu. Sawara, amekipa sura kila alichokiumba, fa ahsana, na sura ya aliyoiweka kwenye kiumbe chake Allah kaweka sura nzuri. Kila alichokiumba Allah ni kizuri. Wa akhraja al-ashaba, na Allah ameotesha majani, wanabati na mimea, rahmatan bil ibadi, vyote hivi ni rehma kwa viumbe wake. Yote hayo yanapatikanwa katika aya za mwanzo, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Thumma tahaddathat 'anil wahyi alqur'ani. Baada ya hapo aya za sura hii zikazungumzia kuhusiana na wahi wa Qur'ani. Wa anasati rasula sallallahu alayhi wasallam, na aya hizo zilizofuata zinamliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam bilbisharati bitahfidhihi hadha alkitabi almajid. Aya hizo zinambashiria Mtume kwamba atawezeshwa kukihifadhi kitabu hichi kitukufu, wataisiri hifdhihi alaihi, na kukihifadhi kitabu hichi kwake Mtume itakuwa ni kazi nyepesi mno. Alikuwa analetewa aya mara nyingine zinazidi 100, na mara tu baada ya kusomewa kesha zihifadhi tayari, zinabaki moyoni na yeye ndo anawasomea watu. Bihaithu atarahisishiwa kuihifadhi Qur'ani kwa namna ambayo la yansahu abadan, akishahifadhi hatoisahau tena. Aya zimembashiria hivyo, na ndivyo alivyokuwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Thumma amarat bitadhkiri bihadha alqur'ani, alafu aya zilizofuata zimeamrisha Qur'ani hii isomwe mara kwa mara na izingatiwe moyoni, sio inasomwa halafu hata haifahamiki maana yake wala hayajaliwi maagizo yake. Alladhi, Qur'ani ambayo yastafidu min nurihi almu'minun, wale walioiamini ndio wanaofaidika na nuru yake. Ni kitabu chenye nuru. Nuru ya kitabu hichi wananufaika nayo, wanafaidika nayo waumini wa kweli walioiamini. Wayataidhu bihi wayataidhu bihadihi almuttaqun, na wanawaidhika kwa miongozo iliyomo ndani ya Qur'ani wale watu wenye uchamungu wanaojitia hamnazo, hawafahamu, hawaelewi, hawajali, hawawezi kupata faida yoyote katika hichi kitabu. Lakini wale wenye nyoyo zilizo salama Wenye imani thabit, watu wenye takwa ndio wanaonufaika na maagizo yaliyomo ndani ya kitabu hichi. Aya hizo zimemwambia Mtume, fadhakir in nafaati dhikra sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani fauzi man tahara nafsahu min adh-dhunubi wal atham. Sura hii imemaliziwa aya zake za mwisho kwa kubainisha mafanikio yatapatikanwa kwa yule mtu ambaye atajitahidi kuitakasa nafsi yake kutokana na madhambi na makosa. Yule anayejitahidi kuwa muangalifu, hili baya halitakiwi akaacha, hili jema linapendeza akafanya, huyu ndiye aliyetangaziwa mafanikio. Mafanikio ya akhera mbele ya Allah ni kwa yule ambaye alijali muongozo ulioletwa na yeye akaongozeka kwa muongozo huo. Wazakaha bisalihil a'mali, mtu huyu mwema atakayepata mafanikio baada ya kujitahidi kuepukana na madhambi. Wazakaha, akaitakasa nafsi yake, bisalihil a'mali, kwa kuwa na bidii ya kutenda mambo mema. Anaacha mabaya na anajitahidi kufanya mema. Huyu ndo atakayefanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Hiyo ndo Suratul A'la kwa ufupi, na hizo ndio maudhui zilizomo ndani yake. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliyetukuka. Sabbih ni amri, fi'lu amri. Mwenye maneno anatoa agizo, takasa. Isma rabbika, jina la Mola wako. Yaani mtu tu wa kawaida anaweza akasema, bwana usinichafulie jina, kwamba yeye ni mtu mwenye heshima yake, ana nafasi yake, ana cheo chake. Kwa hiyo usijaribu kufanya mambo ukamchafulia jina lake, sifa zake, hadhi yake. Kwa hiyo tunatangaziwa kwa mujibu wa hii sura, yuko Mola muumba, mmiliki wa huu ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Ni mwenye sifa nzuri nzuri tu, sifa njema ndo anastahiki kusifiwa nazo. Lakini kuna katika viumbe wake wanamchafulia sifa, wanamchafulia jina, wanakoroga kila kitu. Yani wanakosa kufahamu nafasi zao Kwa maana hiyo wanajitia hamnazo, hawafahamu pia na nafasi ya aliyewaleta hapa katika ulimwengu. Kwa hiyo kwa mwenye imani mu'min anapewa agizo kwamba yeye asiwe ni miongoni mwa wenye kujitia hamnazo wakachafua jina la uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu. Sisi tupo katika huu ulimwengu baada ya yeye kutuleta hapa. Tufahamu nafasi yetu na tuitendee haki na tujue hadhi yake Mola wetu aliyetuleta hapa, na pia tumpe heshima yake. Tusimchafulie jina, tusimvunjie heshima. Neno sabbih tunalitafsiri kwa lugha ya Kiswahili takasa. Lakini kutakasa huku si kuchukua sabuni ukaosha, wala si kuchukua reki ukaondosha takataka njiani. Hii ni tunatakiwa tuwe na good behavior, tabia njema. Kuna mambo tukiyafanya au kuna maneno tukiyatamka au kuna fikra tu mbaya mbaya, zile azima zetu, akida zetu nyoyoni mwetu zikiwa chafu, tunamdhania Allah vibaya, tunamchafulia hadhi yake, tunavunja heshima yake. Kama mtu kuchonga mwenyewe sanamu, binadamu kaumbwa vyema, ana akili tena mbunifu, anatengeneza sanamu, iwe ni la chuma liwe la dhahabu. Yeye ndo kahangaika, katafuta dhahabu, kakusanya ikawa nyingi, halafu akaishepu ikawa katika umbo alilotaka, halafu yeye mwenyewe anasema huyu ndo Mungu. Si afadhali yeye binadamu ndo angekuwa Mungu aliyeunda dudesho hili? Lakini yeye na anawaambia na watu wengine Mungu wenu ni huyu. Halafu cha ajabu, Mungu hununuliwa kwa pesa. Yaani aliyefanya kazi ya usanii wa kutengeneza hilo sanamu analiuza kwa pesa anazotaka mwenyewe. Watu wanakwenda kununua, wanaligurisha kutoka waliponunua likapelekwa sehemu mbali. Watu wakaandaa, wakaliweka, wakasema huyu ndo Mungu wetu mkuu na tutamkusudia kwa ibada. Binadamu aliyetayarishwa vizuri na akapewa akili anafikia kufanya vitu kama hivi. Mungu wa kweli, muumba, muweza, mwenye kupanga na kutoa kila kitu kwa viumbe wake, hakumbukwi. Lakini nadhari za watu zinachukuliwa zikapachikwa pahala, wakaambiwa hadha ilahukum, huyu ndo muumba wenu, muabudiwa wenu, na watu wakakubali. Sasa huku ni kuchafua heshima ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi al-Qudsi, inni wal insa wal jinna fi naba'in azim, mimi, yani yeye Allah, na watu binadamu na majini, yani tuna stori kubwa. Kama kuna mwingine mwenye maarifa na akili atakayekaa akautathmini ulimwengu huu na yanayojiri ndani yake, anaweza kupata stori kubwa ya kuandika kwamba kuna Mungu mmoja mwenye uwezo, kaumba viumbe ambavyo havikuwepo, yeye ndo kavivumbua, lakini katika viumbe wake mumetoka maadui, yani kajitengenezea maadui, katengeneza vitu ambavyo hivyo vitu alivyovitengeneza na yeye mtengenezaji, picha haziendi. Kama yuko ambaye angelikuwa na nafasi ya kufikiria ufalme wa Allah na vilivyomo ndani ya ufalme wake, angetengeneza stori kubwa sana. Kwa hiyo ndo Allah akasema hivyo, inni, mimi, yeye muumba, wal insa, na watu, wal jinna, na majini. Maana watu na majini ndo thakalaini, viumbe wawili wazito wasiochukulika. Na hawa watu na majini ndio tulioletwa hapa duniani kwa muda kwa ajili ya mtihani. Wako kati yetu watakaofaulu mtihani wao Na wako watakaofeli mtihani wao. Na sisi watu na majini ndo tuliowekewa siku ya hisabu na malipo, siku ya Kiyama. Na pameandaliwa moto na pepo kwa ajili yetu. Watakaofaulu mtihani wao huu wa muda watatunzwa peponi, huko ndo kutakuwa na maisha yao ya milele yasiyokuwa na mwisho. Watakaofeli mtihani wa dunia hii wataadhibiwa motoni, na huko ndo kutakuwa na maisha yao ya milele yasiyokuwa na mwisho, kwa sababu wamefanya vibaya. Sasa Allah kwenye hiyo hadithi anasema, akhluqu, kuumba niumbe mimi, mimi ndo nimeumba kila kitu. Wayubadu ghairi, baada ya mimi kuumba, nilivyoviumba vinakwenda kuwaabudia wengine wasiokuwa mimi. Na cha kusikitisha, na hivyo vinavyoabudiwa pia ni viumbe vya huyu muumba. Kwa hiyo viumbe waliopewa jukumu la kuabudu wanajichagulia katika vilivyoumbwa, wakavipa hiyo hadhi ya uungu, wasema hawa ndio miungu yetu, huyu ndo muungu wetu mkuu. Ina maana wako na wengine wadogo wadogo. Utovu wa nidhamu, ufedhuli, jeuri ndo kufuru ya makusudi. Muumba anasema akhluqu, kuumba niumbe mimi, mimi ndo nimeumba. Wayubadu ghairi, wanaabudiwa wengine, mimi sikumbuki hata kwa ibada, na viumbe nilioumba mwenyewe hawakuwepo, nimewavumbua mwenyewe, hawanitambui, wananikataa. Arzuku, mimi ndo niliyowakadiria riziki, viumbe wangu wanategemea maisha yao riziki. Kwa hiyo mimi nimewakadiria riziki zao. Wayushkaru siwaya, lakini baada ya viumbe wangu kuwashibisha, kuwapa riziki, shukurani zao wanazipeleka kwengine, wanashukuriwa wengine, sio mimi. Mtu anaweza akamshukuru bosi wake aliyempangia kidogo nafasi, akamuongeza mshahara na marupurupu, akakaribia kumwabudu huyo bosi wake, kamwepesishia maisha. Kwa hiyo maisha yake ya duniani anahisi sababu ya yeye kuwa na maisha mazuri ni fulani. Kwa hiyo shukurani yake inakwenda kwa fulani na ilani. Allah hakumbukwi hata kwa dogo. Kwa hiyo anasikitika kwa kusema riziki natoa mimi. Hata kama shamba lako ukilima linazalisha mazao sana, hata kama umepata ushauri wa bwana shamba, umeshauriwa pembejeo za kutumia na mambo mengine, vyote hivyo ni upuuzi mtupu. Source ya kila kitu ni Allah muumba. Lakini anasema napanga na ninakadiria, natoa riziki kwa viumbe wangu, wayushkaru siwaya au wayushkaru siwai, anakwenda kushukuriwa mwingine, mimi nasahauliwa kabisa. Atahababu ilaihim binniami, mimi najipendekeza kwao viumbe wangu kwa kuwaneemesha neema hii na ile, nimewatolea katika ardhi hiki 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 hiki, wanifahamu, waniheshimu. Najipendekeza kwa zile neema ninazowapandikizia, ninazowafikishia. Atahababu, najipendekeza, ilaihim, kwao viumbe wangu, binniami, kwa neema tofauti tofauti. Wahum yatabarazuna anni bilmaasi, wao wananisunaa, wanakengeuka, hata hawaniangalii, wanatofautiana na mimi kwa kuniasi. Kile nisichotaka ndo wananifanyia, kile ninachowaagiza wananikatalia. Khairi ila alibadi nazilun, kheri zangu zinateremka kila siku kwa waja wangu. Anakadiria mambo Allah juu, wanakabidhiwa malaika, wanashuka na hayo mambo kwa ajili ya utekelezaji, kwa maslahi ya viumbe sisi. Kwa hiyo Allah anasema khairi, kheri zangu tofauti tofauti, ila alibadi nazilun, zinashuka kwa waja wangu. Wa sharruhum ilayya saidun, lakini shari zao ndizo zinazopanda huku mbinguni. Kila siku ninaweka kumbukumbu ya shari tu, huyu kafanya hili, huyu kafanya hili. Kwa hiyo kuna muumba na viumbe. Palikuwa panategemewa upatikane uhusiano mzuri wa viumbe na muumba wao, lakini muumba anasema iko tofauti. Kwa hiyo kama ana majina mazuri kama alivyojitangaza mwenyewe, walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri mazuri. Nakasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki kuwekewa Allah, kupelekewa Allah, kusifiwa nazo Allah. Yeye ndo Mola mlezi wa walimwengu, yani wa viumbe waliopo ulimwenguni. Lakini majina mazuri yake viumbe hawayakumbuki, hawayataji, na sifa zake nzuri viumbe wamempokonya mwenyewe muhusika, wanazipachika mwahala mwingine. Khairi ila alibadi nazilun, kheri zangu kwa waja wangu zinashuka kila siku, mimi ninawateremshia kheri. Wa sharruhum ilayya saidun, lakini shari zao ndizo zinazopanda kwangu kila siku. Ripoti ya utendaji wao wa kila siku ikija huku kuhifadhiwa ni mbaya mbaya. Kwa hiyo kwa waumini wale wanaomfahamu muumba wao na wao wakakiri imani nyoyoni mwao, ndio wanaoagizwa wawe na discipline. Wao wasishirikiane na watu wanaomchafulia Allah majina yake na sifa zake. Wao wamsifie kwa sifa anazostahiki na wayataje majina yake. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Watu wema ni wale ambao alladhina tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ni wale ambao nyoyo zao zinapata utulivu kwa kumkumbuka nyoyoni mwao Mola wao mara kwa mara. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na ifahamike kwamba kiumbe kuwa kamuweka Mola wake moyoni, moyo wa kiumbe huyu ndio unaopata utulivu, unakuwa umetulizana, unakaa katika taa, unakuwa na discipline. Kwa hiyo agizo ni kwa watu ambao wamenyooka. Wale wanaopinda maagizo kama haya hawayaelewi. Sabihi isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Sisi binadamu tunatofautiana hadhi zetu. Wengine ni waheshimiwa, ni viongozi wetu, wanatuongoza na wanasimamia mambo yetu mbalimbali. Tunawahitaji. Mambo yetu mengine hayanyooki bila ya kuwafuata, kuwauliza, kuwategemea. Kwa hiyo wako ambao katika sisi ulimwengu wetu wa wanadamu, wako ambao wengine wana vyeo, wametukuka juu yetu. Wengine tunakuwa ni watu wadogo wa chini, wafuasi. Na kwenye ulimwengu wa majini kuko hivyo hivyo. Hata ulimwengu wa malaika nao wana viongozi wao, na kila mtu ambaye yuko wa juu yake anawajibika. Kwa hiyo al-ulu ni kile cheo kwamba huyu yuko juu kuliko huyu, lakini wenye vyeo wote juu yao yuko mwenye cheo zaidi, ndo huyu Allah subhanahu wa ta'ala, al-a'la. Kama wako waliotukuka, watukufu, waheshimiwa, walioko juu, juu yao yuko huyu Mola wao aliyewaumba. Kwa hiyo mtu asitosheke akazimwaga sifa njema zote kwa yule anayempenda aliyemkinai, lakini huyo wa juu zaidi akamsahau au akamdharau. Binadamu mu'min anatakiwa wa juu yake awe Mola wake. Halafu tena yeye huyo wa juu zaidi ndio aliyopanga nidhamu ya kila mwenye haki apewe haki yake. Katuagiza kutoa haki za wazazi wawili. Muajiriwa kwa yule aliyemwajiri ana haki zake. Kwenye maisha ya ndoa aliyeolewa, mwenye kuoa ana haki zake kwa aliyemuoa mke wake. Kwa hiyo cha juu kabisa Ni kuzingatia Mola wangu anataka nini, kaniagiza nini. Kila kitu ukipandishe huko juu, huko ndo utapewa ratiba ya kujua kuvifanyia haki vinginevyo vilivyoko hapa chini. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyemtukufu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Litakase bimaana usije ukatengeneza mazingira ya kuonyesha wewe unatia kasoro utukufu wa Allah, huutambui ukubwa wake, hujui wewe wajibu wako kwake, hujui kama kuna maagizo kakuagiza, kuna makatazo kakukataza, wewe upo upo tu hivyo vitu, ukahisi labda kuna wengine ndo wenye haki ya kukuamrisha na kukukataza. Kama ni askari, unakuwa na nidhamu kubwa sana kuwaheshimu viongozi wako jeshini, iwe jeshi la polisi au majeshi yote ya vyombo vya ulinzi na usalama. Mnatengenezewa nidhamu kubwa nzuri ya kuheshimiana. Lakini kwa nini mukose nidhamu ya kumheshimu Muumba ambaye yeye haswa ndo anayetaka aheshimiwe zaidi na ndiye aliyetupangia kila panapostahiki uweke heshima, uweke heshima. Haya yalikuja kwenye jamii ya watu ambao ni washirikina, na Allah hataki shirki. Jamii ya watu waliokuwa hawamtambui Mola Muumba, wana miungu yao wenyewe ya jadi, walikuwa wana heshima kwa wazee wao, wana nidhamu katika masala yao ya uongozi kwenye jamii zao. Walikuweko watu viongozi kabla mtume kuja, wana mataifa yao, wana mila zao, wana tamaduni zao. Lakini Allah Muumba, maisha waliokuwa wanaishi hakuyapenda, ya kumtelekeza yeye na kumdharau, wakatukuza vingine. Kwa hiyo kaja kujitangaza kwa viumbe wake kwamba yeye ndo anayestahiki ibada. Suala la ibada kiumbe alifanye kumwabudu muumba wake tu, asilifanye hilo suala kwa wazazi wake wala kwa mabosi wake wala kwa watawala wake wala kwa yoyote mwingine. Ibada hufanyiwa Allah tu. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mola wako ndo mwenye maamuzi haya, ameamua suala la ibada, nyinyi kama viumbe musimwabudu yoyote zaidi yake yeye muumba peke yake. Wabilwalidaini, kama kuna mtu anaheshima sana kwa wazazi wake, anawapenda sana wazazi wake, mapenzi yake na heshima yake kwa wazazi isimsukume akawaabudu. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wako wawili, kwa sababu wewe umekuja duniani kwa kupitia hawa, wafanyie wema tu wa kawaida wa kimaisha, wape support, sio uabudu. Ibada hufanyiwa Mola muumba peke yake. Wazazi wako au wengineo unaowaona muhimu, hawa wafanyie ihsani, wape heshima yao tu. Kwa hiyo aya ya kwanza kabisa ya sura hii inakuja kumtakasa Allah yale machafu, maovu, udhaifu, ila dosari, kasoro anazopewa Allah. Waumini wameambiwa wamtakase Allah, wasijihusishe wao kumdhalilisha Mola wao kama wanavyomdhalilisha wasiomtambua. Wewe mumin, sabbih bismi rabbikal a'la, sabbih isma rabbika al-a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Maana yake nazihu ya Muhammadun rabbaka, ewe Muhammad, kwa sababu shekhe aliyetafsiri kamtaja Muhammad. Amri hizi zimetoka kwa Allah Muumba, kamshushia mtume wake, yeye ndo Muislamu wa kwanza. Maagizo yote anaagizwa yeye, yeye ndo anakuwa overall in charge kwetu sisi, ayasimamie maagizo baada ya yeye kuyatekeleza. Mtakase Mola wako. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mwalimu wa kuwaonyesha watakaomkubali Mola anatakaswa vipi. Kwa hiyo wewe niliyekuteua uwe ndo mfano, kielelezo, model kwa wenzako. Allah asichafuliwe jina, Allah asidharauliwe, Allah asivunjiwe heshima. Mtakase na yale mabaya yote, maovu yote, ila zote, dosari zote, kasoro zote ambazo wanadamu na majini waovu wanamtupia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakase, litakase jina la Mola wako. Nazihu, mtakase Mola wako, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Al-Aliyul Kabir, Mola ambaye yeye ndo mwenye cheo kuliko wenye vyeo wote, alafu ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Kama kuna wakubwa hapa ulimwenguni, mkubwa wa wote ni Allah. Kama kuna wenye vyeo hapa ulimwenguni, bosi wao ni Allah. Mtakase Allah an sifati naqsi, umwepushe na sifa zote zenye mapungufu anazosifiwa nazo, aina zote za dharau na udhalilishaji anazodhalilishwa nazo Mola wako mtakase. Ondoa katika nyoyo za watu wenye akili, nyoyo za watu walio salama, ondoa hizi sifa mbaya mbaya ambazo anadhaniwa Allah anazo. Mtakase na sifa mbaya. Wa amma yakuluhu dhalimun, pia uvunje na uondoe dhana, maana ya yale maneno wanayoyasema madhalim, viumbe wabaya. Kama watu wanamsifia Allah ubakhili, kama walivyosema Wayahudi, yadullahi maghlula, mkono wa Allah umekunjika, Allah ana mkono wa buli. Yani yeye ni tajiri, mmiliki wa ulimwengu, lakini bado kuna viumbe wake wengine maskini. Halafu anatuambia sisi eti tumkopeshe kwa kuwapa maskini wake. Anutaimu man law yashau Allahu at'amahu, tutoe chetu sisi tuwape watu chakula ambao Allah mwenyewe angetaka uwezo wa kuwapa na yeye na wao anao. Kwa nini tutoe chetu tuwape hawa? Na hawa ni viumbe na muumba wao yupo na anajitangaza ana nguvu, ana uwezo, kila kitu anaweza. Sasa ni dhana mbaya. Binadamu wa kawaida akisikia maneno haya yanasemwa na binadamu wa kawaida, na watu wengine maneno yao mbele ya wengine yanakuwa ni sheria. Kwa hiyo anaweza sema kweli Allah ni mpuuzi. Allah kuna wengine kawadharau, yeye mwenyewe kawadharau, kaleta viumbe wengi halafu anashindwa hata kuwahudumia, hata kuwapa chochote. Mtu wa kawaida anaweza akaamini maneno kama hayo, lakini si sifa nzuri kusifiwa nayo Allah ya ubahili. Huo ni mfano. Kwa hiyo kila jambo ambalo ni bovu baya litakase kwa Mola wako asisifiwe nalo. Mtakase Mola wako na sifa mbaya na yale maneno yasiyofaa ambayo wanayasema dhidi yake madhalim, mimma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, katika maneno ambayo hafanani nayo Allah subhanahu wa ta'ala kusifiwa na maneno hayo. Minan naqaisi wal qabaihi, katika mapungufu Allah hana mapungufu, kakamilika. Wal qabaihi, na mengine ni maovu, sifa mbaya. Allah hana sifa mbaya, ni mwenye sifa nzuri tu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, annahu sallallahu alayhi wasallama, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana idha qaraa hadhihi alayata, alikuwa siku zote akiisoma aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, alikuwa baada ya kuisoma hii aya huwa anasema baada ya kuisoma hii aya, subhana rabbiyal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Basi baadaye husema subhana rabbiyal a'la. Kwa maneno anamtakasa kwa maneno haya, lakini kumtakasa zaidi ni kwa vitendo. Kile ambacho hafanani nacho Allah usimfananishe nacho. Na haya ndo maneno ambayo tumewekewa tuyaseme katika sijida zetu tukiswali. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema tunaposoma katika vitabu vya fiqhi, ij'aluha fi sujudikum, maneno haya yajalieni kwenye sijida zenu pale mkiswali.
Ndio maana tukisujudi tunasema subhana rabbiyal a'la. Na katika Suratul Haqa na sura nyingine kama Suratul Waqia yamekuja maneno fasabbih bismi rabbikal azim. Hapa sabbih isma rabbikal a'la, lakini yamekuja maneno fasabbih bismi rabbikal azim. Mtume aliposoma maneno hayo pia akasema ij'aluha fi ruku'ikum, na maneno haya tasbihi hii ijalieni kwenye rukui zenu. Ndio maana tukirukuu tunasema subhana rabbiyal azim, na mingine huongezwa wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la tunasoma kwenye sijida, na subhana rabbiyal azim tunasoma kwenye rukuu tukiswali. Thumma dhakara, halafu akataja Allah subhanahu wa ta'ala min awsafihi aljalila, miongoni mwa sifa zake tukufu tukufu. Mtakase Mola wako aliye mkuu, alladhi, Mola ambaye khalaqa fasawa, kaumba na kakiweka sawa kila alichokiumba. Dhakara min awsafihi aljalila, hapa ametaja Allah katika sifa zake tukufu, wa madhahira qudratihi albahira, na vile vitu vinavyoonyesha uwezo wake wa wazi, kila mtu anauona kwamba hapa Allah ni muweza, kafanya jambo ambalo hakuna mwingine anaweza akalifanya kama hivi. Yani binadamu wa kawaida hivi ulivyoumbwa, na siku zote binadamu ni mbunifu. Kama kaona mwenzake kajenga nyumba, asema plani hii mimi nimeichukua Denmark nilipokwenda kumtembelea ndugu yangu, akaja akajenga kibanda chake kwa plani aliyochukua Denmark. Mwingine anakuja anaihusudu ile nyumba, lakini pia ataitia kasoro, aseme kama hapa angelifanya hivi ingependeza zaidi. Kwa hiyo anaweza akaiga kama ile, lakini akaitia vikorombwezo zaidi, akaboresha, akawa yeye ana nyumba nzuri zaidi kuliko ile aliyoiona. Binadamu ni mwenye ubunifu. Nyumba mwenzake kajenga, anaweza akakopi ile plani, lakini akasema mimi nitainogesha zaidi kwa kuongeza hichi na hichi, hapa nitapunguza hichi niongeze hichi, akapata nyumba. Ndivyo sivyo? Gari watu wanafanya marekebisho, imekuja ina usukani kushoto, watu wanaichomoa wanaiweka usukani kulia. Imekuja bodi mbele iko hivi, watu wanaichonga, wanakata, wanatia sura nyingine. Vinafanyika hivyo vitu. Lakini hebu tupige mfano wa kazi alizozifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamuumba binadamu ana miguu miwili, lakini kuna wengine wanatembea kwa tumbo lao kama akina nyoka. Tena anatembea mwenyewe fresh tu, na kila akipata majani anaenda vizuri. Mwingine ana miguu miwili kama sisi binadamu, wengine wana miguu minne, wengine wana miguu mingi zaidi kama jongoo. Unaona? Na hakosei katika kutembea kwake. Ukimpotezea mguu mmoja, yani ushamtia ulemavu, mahesabu yanakaa kasoro. Vile alivyokadiriwa na Allah ndio uzuri. Sasa wewe uliopewa miguu miwili, mikono miwili, macho mawili, fanya mbwembwe zako, cheza na pikipiki ikutupe, umeangukia uso, jicho moja likashuka chini, moja likapanda juu, utajifaharisha kwamba nimepata shepu mpya. Vile alivyokuweka Allah ndo wewe unapendeza. Lakini tuseme kuna mtu anayetamani ili jicho moja lingekaa juu, moja likakaa chini hapa, singependeza zaidi. Inakuja hiyo. Yaani ndo tunatoa mfano kazi anazofanya Allah, vile alivyopanga vitu vyake, hakuna mjuzi anaweza kusema hapa kakosea, angeweka hivi ndo ingekuwa vizuri. Yaani wewe ukipata hiyo ajali, jicho moja likashuka, moja likawa juu, utaona haya hata kutembea, utajifunga kitambaa usoni, utagharimika usafiri masafa marefu kwenda kutafuta wataalamu wa kurejeshee muonekano wako wa kwanza.
Mnanifahamu ninavyosema? Lakini kwa hiyo vile alivyofanya Allah, hakuna bingwa hata mmoja anaweza akakosoa akasema hapa angefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Vile alivyofanya yeye ndo vizuri zaidi, hamna vizuri zaidi ya hivyo. Maumbo aliyowapa binadamu, aliyowapa wanyama, aliyowapa wadudu, vile alivyoweka yeye ndo hivyo, ndo vizuri. Hata chura na yeye ni mzuri kwa vile alivyokadiriwa. Si unamuona mwendo wake wa kurukaruka, wa kudanki danki ule, ndo alivyokadiriwa, na anapendeza kwa vile alivyowekwa, na anamiliki mazingira yake vile alivyoumbwa. Ukifanya tofauti unaharibu. Kwa hiyo Allah asema alladhi khalaqa fasawa, yeye ndiye aliyeumba na kila alichokiumba kakiseti kiko sawa, haiwezekani kikaja kikafanywa tofauti na hivyo. Ndo kazi za Allah zote zilivyo. Kwa hiyo katika sifa zake zinazoakisi uwezo alio nao, angalia kwenye kazi zake alizozifanya. Kaumba kila alichokiumba akakiweka sawa. Hiyo inaonyesha ukamilifu wake na uwezo wake na upweke, kwamba yeye peke yake ndo mfanyaji wa mambo hayo. Faqala, akasema Allah, alladhi khalaqa fasawa, Allah ndiye aliyeumba na kila alichokiumba kakiweka sawa sawa. Khalaqa almakhluqati jami'aha, Allah ameumba vilivyoumbwa vyote ulimwenguni hapa. Faatqana khalqaha, maumbo yao vilivyoumbwa Allah akayafanya vizuri zaidi, hakuna anayeweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo. Wa abdaa sunaha, Allah yeye ndo mvumbuzi wa kila alichokiumba. Kwa mara ya kwanza kaumba yeye hivyo, hakuna aliyetangulia kufanya kama alivyovifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdaa ndo ile tunaoita bid'a, yani ni uvumbuzi. Kwa mara ya kwanza kafanya yeye hivi, kavumbua hichi kitu, hakikuwepo kabla ya yeye kufanya. Fi ajmalil ashkali, vitu vyote alivyoviumba Allah ameviumba kwenye maumbo mazuri, appearance iliyokuwa nzuri. Ukienda kwenye ulimwengu wa wanyama una enjoy, unafurahishwa na jinsi unavyowaona wanyama na wanavyotawalia mazingira ya maisha yao. Ulimwengu wetu sisi binadamu unaona jinsi Allah alivyoumba kila kitu alichokiumba Allah kakiseti sawasawa na kinapendeza. Wa ahsana alhayati, Allah ameitengeneza ikawa mizuri mionekano ya viumbe alivyoviumba. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit, sio fil bahri baharini, eh? Kuna tafsiri inaitwa Al-Bahrul Muhit. Shekhe aliandika tafsiri hiyo kwenye aya hii, kasema hivi: khalaqa kulla shay'in fasawahu, Allah ameumba kila kitu alichokiumba akakiweka sawa sawa, bihaithu, kwa namna ambayo lam yati mutafawitan, hakuna anayeweza akaleta tofauti kusema tunawabadilisha binadamu wawe hivi. Ingawaje sasa wanatokezea wanafanya hivyo, kumfanya mtu mwanamme awe mwanamke, lakini hawezi kumfanya akawa mwanamke, maana hawezi kumwezesha akabeba mimba na akazaa mtoto. Basi ule uhuni tu, uhuni tu wa makusudi. Hawezi mtu kufanya mabadiliko akaleta tofauti na kile ambacho Allah kaumba. Bal mutanasiban ala ihkamin wa itqanin, kila kiumbe alichokiumba Allah kinaoana sehemu zake za kimaumbile, zimeumbika kwa hikma ya hali ya juu na ziko katika usahihi wa hali ya juu. Lidalalati ala annahu sadirun min alimin hakimin. Ukikiangalia kila kilichoumbwa kinakuonyesha wewe dalili kwamba kilichoumbwa kiumbe hichi kimeumbwa na muumbaji mwenye hikma na mwenye elimu. Kimeumbwa kitaalamu, tena kimeumbwa kihikma. Hikma maana yake hivi kilivyo ndo sahihi zaidi, Haiwezekani kikafanywa vinginevyo tofauti na hivi. Yani accuracy, durability, efficiency na kila kitu Allah ndo mwenyewe, hawa wengine wanaiga tu. Walladhi, na Allah huyu unayeambiwa umtakase, usimtie aibu wala kasoro wala mapungufu, ni Mola ambaye qaddara fahada, qaddara kakadiria, fahada halafu akaongoza. Walladhi, Mola ambaye qaddara kakadiria, fahada halafu akaongoza. Kaongoza vipi? Qaddara fi kulli shay'in khawasahu, kila alichokiumba Allah amekikadiria khawas, wa mazayahu, na vipawa. Kila kilichoumbwa kimepewa vipawa vyake. Bima tajullu anhu aluqul wal afham, vipawa alivyopewa kila aliyeumbwa vinaemeza akili ya mzingatiaji na ufahamu wake. Sema hapa Allah kaumba. Yani ukiangalia kwa mfano mdudu kinyonga na mwendo wake wa pozi ule wa maisabu, utasema huyu riziki zake anapata vipi huyu? Anakula kula vidudu na vingine vinaruka, lakini hivi kwa mwendo huu wa kupiga piga maisabu halafu akenda hivi, huyu atapataje? Atakamataje? Lakini angalia na alivyoongozwa kumiliki mazingira ya maisha yake na jinsi anavyopata riziki zake. Halali na njaa, anakula, anashiba, anazaa watoto, analea watoto wake. Si unaona uwezo hasa? Wewe zingatia, alafu sasa aliyemtayarisha huyu kamtayarisha kwa hikma ya hali ya juu. Elimu kubwa imetumika hapa. Jengine mtizame, akikaa kwenye kigogo anafanana na rangi ya kigogo, yaani ile ndo protection yake. Viumbe wote Allah kawaumba na ulinzi wao wa kimaumbile, self defense. Wako wengine wanaitwa weapon animals, wanyama wenye silaha. Kila mnyama ana adui yake, kwa hiyo katayarishwa na mwenyewe namna ya kujihami, namna ya kuchukua tahadhari, kujilinda na kujihami anapokabiliana na shari. Sasa na yule mdudu huyo kinyonga, usalama wake, tahadhari anayochukua kujilinda na maadui zake ni nyingi alizoumbiwa. Moja ni hiyo, kukopu na mazingira aliyo. Akikaa kwenye majani anakuwa rangi ya kijani, hata we si rahisi kumuona tu akitulia hivi. Akikaa kwenye kigogo anakuwa rangi ya kigogo, kakaa kwenye chagaa anakuwa rangi ya chagaa. Si rahisi kumuona. Nadhani hata binadamu wamejituma sana kutafuta sare za jeshi ambazo zitakuwa zina uwezo kama ule. Akiwa msituni ajifiche na yeye asionekane. Sasa Mola muumba kaweza kila alichokiumba kukiumba na vipawa kama hivyo. Maajabu maajabu yanayoziemeza akili, yani akili zinaemewa zikizingatia utaalamu uliotumika kuumbwa kila kilichoumbwa. Na hivyo ukiemewa utaufahamu uwezo wa muumba kwamba hapa muumba kaumba kiumbe, akili au elimu imetumika na hikma kubwa imetumika kukiandaa kiumbe hiki. Wahada linsana, halafu Allah aliyeumba amemuongoza akampa hidaya mwanadamu liwajhi intifai, katika upande wa kunufaika, bima audahu fiha, kwa yale ambayo Allah amemuandalia nayo binadamu. Lakini si binadamu tu walioongozwa, wanaongozwa hata na viumbe wengine wasiokuwa binadamu. Allah anakiumba kiumbe halafu anakipa muongozo wake utakaokiwezesha kuyatawalia maisha yake. Mara nyingi hutoa mfano, kuna wanyama ambao wanazaa Na wanalea, wanalinda watoto wao. Hata wale wanyama wanaoliwa na wanyama wengine, wakiwa na watoto wanakuwa wakali mno, waangalifu sana. Akiwa na ujauzito mbawala, paa, anajua mimba yangu nkazalie wapi mbali na maadui. Maana yeye hana uwezo wa kutia mwanawe kwenye ubeleko akatembea naye, anategemea mtoto atembee naye mwenyewe taratibu. Wakitokea wale wanyama wawindaji wanaweza wakamuulia mwanawe dakika moja nyingi. Kwa hiyo pia na yeye kapewa hikma ya kujua mtoto wake akajifungulie wapi, atamlea vipi mpaka achuchuke awe ana uwezo wa kukimbia pamoja na mama yake. Kwa hiyo pia ni mwongozo. Au kuna wanyama wengine au wadudu wala hawaangalii watoto wao. Kama mamba kwa mfano, anaishi kwenye maji, lakini siku za kuzaa mamba jike anatoka kwenye maji, anasafiri kidogo masafa ya mbali na ulipo mto, anatafuta mchanga mkavu, anafukua chini, panapatikana shimo, anatupa mayai yake mle, halafu anafukia vizuri, anaangalia kulia kushoto, hakuna adui aliyoniona, halafu ndo anaweka mayai yake, akesha anafukia, anaondoka, anarudi zake kwenye maji. Mwenyewe anapiga mahesabu, anajua baada ya siku ngapi mayai haya yatatoa watoto. Mayai yakishatotoa watoto, watoto wenyewe wanafukuka kwenye ule mchanga, wanakuja juu. Mama yao anakuwa hayuko mbali, anawachukua kwenye mdomo wake, ndo mfuko wa kubebea, anakwenda nao kwenye maji, anatafuta pahala salama, anawaweka. Maana na wao kwenye maji wana himaya zao, hapa ndo kiamboni kwangu, haji mwingine. Kwa hiyo mamba anakwenda kuweka watoto wake. Kama hakuwaweza wote kuwachukua kwa dufa moja, anachukua kidogo kidogo, anachukua, alafu anakwenda kuweka, anarudi kumaliza wengine. Ila kama mjusi, mamba naye ni jamii ya mijusi. Mjusi huyu wa kwetu humu, huyu wala mayai hayatunzi. Anatafuta ufa kama hapo, tufali na tufali, panapenyeka, anaingia ndani, anaweka mayai yake. Halafu huyo anaenda na 50 zake. Watoto ukifika muda wanatoka kwenye mayai, wadogo mno, lakini pia wana maarifa ya kujua huyu adui, hapa nichukue tahadhari gani, hapa nikimbie, na wanajua vyakula watapataje. Watoto wadogo wa mjusi wanajua huyu ananifaa mimi kwa chakula, huyu sumu hafai kwa chakula. Ule ni mwongozo kapewa na Allah. Kaumba kiumbe, kamkadiria maisha yake, akamuongoza, akampa mbinu za kuweza kukope na mazingira anayokwenda kuishi kila kiumbe. Kwa hiyo ukiuangalia ulimwengu na vilivyomo ndani yake, utaujua uwezo wa Muumba. Basi tu watu wanajitia hamnazo, lakini angalieni vitu kwa mazingatio. Mkiona vilivyoumbwa kwa kupitia hivi ndo mtamfahamu Muumba na mtaujua uwezo wake. Alladhi qaddara fahada walladhi qaddara fahada, ni Mola ambaye kakadiria kila alichokifanya, kakikadiria, halafu akakipa na hidaya, muongozo wake wa kutawalia maisha yake. Wahadal an'ama, Allah aliyempa mwanadamu hidaya, muongozo. Hadal an'ama, hata wanyama pia amewapa hidaya, kawaongoza wanyama pia, ila maraiha, kujua vyakula vyao. Mbuzi anazaliwa leo leo, baada ya kuzaliwa anatembea, lakini hata mbuzi pia mnyama anajua jani hili halinifai, hili linanifaa. Lakini hujaona darasa mama wa mbuzi kashika chaki au kaweka hutuba anamsomesha mwanawe, unasikia mwanangu, hichi hakifai, hichi usije ukala. Hajafanya hivyo. Lakini hidaya ya kimaumbile Allah kawaumbia mpaka wanyama wanajua kuchagua, sio anafakamia tu kila jani, anajua hili linafaa, hili halifai, na anakula majani mabichi tu, hatii hata chumvi. Kama we lazima utafute mbirimbi kidogo au embe mbichi uweke chumvi utie bizari. Ye majani mabichi tu anakula, lakini kaongozwa kujua jani lipi linanifaa kwa chakula, lipi halinifai kwa chakula. Walau taamalta Kama wewe binadamu utakuwa na mazingatio ukazingatia ma fi nabatati, yale yanayopatikanwa kwenye viumbe vya mimea na miti, minal khawas, katika khawasi zao. Hata miti nayo ina khawasi. Kwa mfano miti inayotambaa, kuna miti inategemea miti mingine kukua kwake, lakini mti unajua hapa kwa upande huu ndo kuna tawi la kushika, unatoa nyuzi inakwenda inazonga. Si mnaona hata mpesheni unavyokuwa, eh? Mti, lakini nao una khawasi, unajua nielekee kwa huku ndo nitapata pa kushika, huku hakuna cha kushikia huku. Mti pia unao khawasi. Ukizingatia maisha ya viumbe unamfahamu Muumba. Yaani mti pia unajua nkashike wapi, nijisogeze hivi halafu nishike kwa pale. Mti ambao hauna macho kama wewe. Kwa hiyo ukizingatia utajua kwamba yuko Muumba mwenye hikma. Wama fil maadini, lakini pia ukizingatia kwenye maadini, vitu vinavyopatikana ardhini huko. Si hapa si sana kuwa na madini, sisikia, lakini kuna watu wenye ardhi zenye madini. Maajabu matupu utaona yanavyopatikanwa hayo madini. Minal mazaya, katika hivyo vipawa, wal manafi, na manufaa yanayopatikana katika hayo madini. Pia utaona ajabu kwamba Mola Muumba katayarisha na kaandaa vyote hivi kwa manufaa ya viumbe wake. Watidai linsani, na pia ukizingatia kwenye kuongoka kwa mwanadamu. Listikhraji alaudia walaqaqir annafia min annabatati, mwanadamu kaelekezwa akawa anatoa au anazalisha kutoka kwenye mumbu, maji ya mumbu au mabondeni, majangwani au katika miti na mimea midogo midogo. Mwanadamu anatoa mote humo vitu vyenye manufaa na yeye. Usikia mzizi fulani ukichanganya na kitu fulani, dawa ya kitu fulani, binadamu ananufaika na vilivyomo kwenye miti. Ukisikia bonde fulani lina tabia fulani, ujue chini kuna kitu fulani. Binadamu kaelekezwa kujua vitu kama hivyo, lakini Muumba ndo aliyefanya hivi vitu kwa manufaa ya vilivyoumbwa. Wastikhdami almaadin, pia ukiangalia jinsi mwanadamu anavyoyatumia madini, fi sunai almadafi, akatengenezea ngao, silaha. Madafi ni vitu vya kivita. Watairati, wao watu wanatengeneza ndege. Ndege hizi tunazosafiria siku hizi, wakati wa mapinduzi ya viwanda tunatumia chuma kutengeneza machinery. Zamani watu walikuwa hawajapewa elimu hiyo, lakini sasa watu wanatengeneza engine za treni, njia za kupita treni hiyo, wanatengeneza ndege inachukua abiria wengi mpaka 300 mpaka 600 wanaingia kwenye ndege moja, wanaruka tena watu na mizigo yao. Pia unaona maajabu. Wewe taajabu gari lako tu walivyokaa watu wakaipanga ile injini mpaka ikawa, wakatengeneza na mifumo mingine ya umeme, ukawa mwenyewe unawasha taa, unawasha indicator, unawasha AC, unawasha hivi. Hujui kwamba kuna Mola Muumba aliyempa hidaya mwanadamu akawa na ubunifu wa kubuni hichi na hichi akatengeneza. Hasa usimsifu Mjapani kwa sababu unaendesha Prado, wala usimsifu Mmarekani kwa sababu umemiliki hichi kakutengenezea Mmarekani. Wewe msifu aliyemuumba Mmarekani na Mjapani. Hiyo ndo sosi ya hiso kwa sabbih isma rabbikal a'la. Umefahamu eh? Usije ukamwabudu mtu ukasema huyu tena kiboko. Aa, kiboko ni aliyemtenda huyu mtu. Mnafahamu hivyo eh? Kwa hiyo aliyeumba kiumbe huyu kiumbe akawa ana maajabu kama unayoyaona, basi huyo aliyemuumba kiumbe mwenye maajabu, yeye ndo mwenye maajabu zaidi. Fahamu uwezo wa muumba kwa kupitia alivyovifanya kwenye alivyoviumba. Kama utazingatia muongozo aliopewa mwanadamu ukamwezesha kutawalia mazingira ya maisha yake, utamfahamu aliyemuumba mwanadamu.
La alimta, kama utazingatia mwanadamu na anayoyafanya, wallahi utajua. La alimta hikmata al-ali al-qadir, utaifahamu hikma, ujuzi, uwezo wa Allah aliye juu na mwenye uwezo juu ya kila kitu. Alladhi, Bwana ambaye, laula takdiruhu, kama si makadirio yake Allah kwa hivi alivyoviumba, wa hidayatuhu, na muongozo wake aliyompa huyu kiumbe aliyemuumba, lakun kama si uwezo wa Allah na muongozo wake Allah, lakunna nuhimu fi dayajira dhalami, tungekuwa sisi kama binadamu tuna wahmu, tunakadiria, tunafikiria vitu ambavyo vingelikuwa vinatupeleka kwenye ulimwengu wa kiza. Kama hujapewa wewe ufahamu wa kuambiwa yuko Mola muumba, ndo kaumba ulimwengu mbinguni na ardhini, ndiye aliyetayarisha kila unachokiona. Kama hakuna hiyo elimu ya kumfahamu muumba, sisi tungelikuwa tunaenda na imaginations kama walivyokuwa wanaenda watu wa dark ages, zama za kiza, hakuna elimu. Wengine wakasema hii ardhi iko kama sahani tu imenyoka, wakawa wanaogopa hata kusafiri kwamba tusije tukenda upande mmoja tukazidisha uzito halafu ikapinduka. Tungekuwa tunafikiria fikiria vitu vya kijinga jinga kama hatumfahamu muumba. Kwa hiyo tungelikuwa tunatumia wahmu, na wahmu ndo hiyo imagination. Fi dayajira dhalami, tungelikuwa tumetopea kwenye viza vinene. Kasairil an'am, tungekuwa tunaishi kama wanyama tu. Lakini tumemfahamu muumba, tunajua uwezo wake, basi tunatakiwa tumpe heshima yake muumba muweza. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, innama hudhifa almaf'ulu liifadati alumumi. Kwenye hii sentensi imeondoshwa maf'ul, kilichofanywa. Kilichofanywa hakikutajwa. Alladhi khalaqa, aliyeumba. Kaumba nini? Alichoumba ni vingi, lakini hajakitaja kimoja, haja specify yeye ni muumba. Kwa sababu kilichoumbwa hakutaja ni kipi, inamaanisha kila kilichoumbwa yeye ndo muumba wake. Maana sema wal sabih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Anasema mafuulu hayupo liifadati lumumi, maana yake tunaambiwa kila kilichoumbwa na kila kilichokadiriwa na kila kilichoongozwa, muongozaji, mkadiriaji, muumbaji ndo yeye Allah peke yake. Yani qaddara kulla makhluqin, maana yake Allah amekikadiria kila kilichoumbwa, wa hayawanin, na kila mnyama amemkadiria, ma yaslahuhu, amemkadiria aliyemuumba kumfahamisha maslahi yake yakoje, atayafikia vipi. Fahadahu ilaihi, kwa hiyo Allah aliyeumba akakiongoza kila alichokiumba kiweze kufikia kwenye maslahi yake. Waarafahu, halafu Mola muumba akakitambulisha kila alichokiumba, wajha lintifai bihi, namna ya kunufaika na hicho ambacho anakihitaji alichokadiriwa chenye maslahi na yeye. Ndio maana binadamu wanajua kudili na madini, anajua kudili na samaki. Samaki wamejaa kwenye maziwa na kwenye mito, lakini sasa wanafuga samaki, wanafanya hivi. Kaongozwa mwanadamu kufikia kila lenye maslahi na yeye, kama ambavyo wanyama wameongozwa kufikia kila lenye maslahi na wao. Kazi hizo amezifanya Allah muumba. Binadamu umfahamu muumba wako kwanza. Ukishamfahamu muumba wako ukajua uwezo wake, lazima unatakiwa uwe na discipline, umuheshimu, umtakase, usimtie kasoro, aibu, udhaifu. Hana udhaifu, hana mapungufu. Sifa zote zilizokamilika we uzipeleke kwa muumba wako tu.
Usijione we mjanja zaidi ukasema hata yeye mimi nimemshinda. Huna uwezo huo wa kumshinda Muumba. Shukuru kwa hivyo alivyokuweka na maarifa aliyokupa, alafu umuheshimu na umtii. Imefahamika eh? Kwa kiasi ya haja na wakati wetu, naona kwa leo inatosha, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliye mtukufu, mkubwa kwa cheo kuliko wenye vyeo wote, Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqa fasawwa, Mola ambaye ndiye aliyeumba kila kilichoumbwa na akakiweka sawa sawa katika kukiumba kwake. Kila alichokiumba kaumba vizuri. Mtakase huyo Bwana. Walladhi qaddara fahada, na ni Mola ambaye kila alichokiumba kakikadiria na akakiongoza kufikia kwenye maslahi yake. Aya tatu leo tumesoma hizo, zinatosha. Tutakuja kuendelea kwenye aya ya 4 kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba msaada na swala langu hilo, lakini ipo nje ya somo.
Haya.
Hivi maiti ya kike iwe imesuka nywele zake kawaida ama kaeka rasta, kwenye kukosha hii kufumua kama zile rasta ama nywele zake yafaa kufumua zile nywele zake alizosuka ama ameweka rasta,
Inafaa.
kufumua ama
Inafaa kufumua nywele zake za kawaida, mkamuosha vizuri, na hayo mazagazaga sijui marasta na nywele za kuongeza ni zitolewe, azikwe na nywele zake za asili kama inawezekana.
kama haiwezekani
Kama haiwezekani, mnamzika na balaa yake mwenyewe, kwa sababu kwenye dini yetu kuunganisha nywele ni haramu. Kwa hiyo mnampeleka na ushahidi wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana nywele zake za kipilipili za nchi mbili, katia na nywele za Kiarabu juu za mkonge, anaenda nazo kaburini, sio fair. Kwa hiyo ikiwezekana, fungueni hizo alizofunga, mumsafishe, mumwekee nywele zake za kawaida azikwe nazo.
zile nywele zile kama zifungwe,
Naam.
kama hana rasta, kama kasuka tu minyosho, zifumuliwe zile kisha zifungwe kama kawaida.
Naam. La, mkiona mnamuosha hivyo hivyo na nywele zake mwenyewe za mnyoosho pia sio tatizo.
Sawa.
Naam Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, mie nauliza hapa, sisi wanadamu na majini ndio viumbe wawili wazito ambayo hizo hukumu za moto na pepo tumeumbiwa,
Naam.
lakini wenzetu majini wameumbiwa moto wao wenyewe wameumbiwa kwa ule moto. Sasa wao wale waliofanya makosa wakaenda huko motoni, wadhani wao wenyewe ni moto itakuwa ni mambo hayo.
Kwa hiyo utakuwa umeshauzoea wenyewe. Unahisi kama hawatopata adhabu hiyo.
Maanake sasa ndio ni udongo, udongo ukiuchoma kwenye moto mkali tabani, tutaumia, tutayayuka nini. Wao ni moto already, wao ni moto. Alafu sasa kwa kesi kama hii iko na
Iko hivi, wao majini sio moto. Material iliyotumika kuumbwa wao ni moto. Source ya kuumbwa kwao ni moto, kama ambavyo sisi si udongo eti. Kwani wewe hapo ukiitwa dongo utafurahi? Wewe sio dongo na mie sio dongo, mie mtu. Lakini mtu mie nimeumbwa kutokana na dongo. Kwa hiyo akitoka mkulima akapiga tuta lile koroa lile, likichukuliwa nikapigwa nalo mie naumia, japo mie wa udongo na lile dongo. Lakini huwezi kusema nikipigwa dongo mie siumii, naumia. Ushafahamu shekhe? Na pengine likipata mpigaji anaweza kuniua kabisa akinipiga pahala pabaya. Kwa hiyo na wao wameumbwa kutokana na moto, lakini wanaungua na wataumia kwa huo moto. Umefahamu vizuri? Ile ni asili tu ya material iliyotumika kuumbwa, lakini baada ya kuumbwa sasa wao ni viumbe, wakitiwa motoni wataumia kwa moto. Hata na si unasikia watu wachimbaji wanakufa kwenye vifusi huko, wanaangukiwa na dongo tu wanakufa. Huwezi kusema kwa sababu hawa ni udongo au watasurvive tu. Haya, kuna jengine? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.